Na sijui nani, lakini mamake akasema anataka kurudishiwa pesa. Sister ya Kaluma akasema mimi sitaki pesa irudishwe. So nikawaambia this is a family affair. Wewe unasema irudishwe, tulikuwa tumeketi chini na wewe umesema isirudishwe, na mimi hata nasema isirudishwe, and the rest of us unasema isirudishwe. So what is the way forward? What is the way forward? Nikawaambia fanyeni hivi, endeni nyumbani, mkae chini, mjue mnataka aje, alafu leo tukuwe na meeting, mkuje mtuambie venye mnataka. Mama Kaluma akasema sawa, familia ya Kaluma ikasema sawa, wakasema hatuna fare. Mofam akachukua simu yake akascroll hivyo, akaitisha namba ya M-Pesa, akawapea 100K tukiangalia na macho hivi for free, akawapatia 100K na Mofam akamwambia, "I know saizi ni kungumu, hauna do, hauna pesa." No, I'm speaking this because it's in the record, eh? Najua hamuna pesa na ndio maana nimewapatia hiyo 100K mwende mjipange nayo. Alafu mkiagree venye mtaagree, mpigie Chris simu, mkuje hapa tukae chini tuongee. So unfortunately, jana nikaguza JD hivi Black Label, nikasema nyumba ya Kaluma, watu unajua hawajui nyumba ya Kaluma ilisimama, pesa hawajui ilienda wapi, na mimi sikutaja mtu, and I want to make it clear, bloggers ndio walichukua picha ya Bishop Ben wakamweka hapo, not me, and I think it was on good purpose, na mimi sikumumention actually. Wakati tuliteremka pale na Bishop, na Mofam, nilikuwa namwambia I didn't even know walilipiwa mtu wa nyumba huko 6 months. I didn't even know ati umefanya hivi na hivi na hivi. So ni venye hata sijui kupigia, siwezi pigia Bishop juu hatuongeagi, nimwambie you did well, hapo ulifanya poa and it's all about that. Nikamwambia Mofam hata umefanya poa. So mimi nikauliza Mofam, hii story yote mnataka tuifanye aje? Tukiwa tu hapo na wao tukawaambia kama wanataka juu, because I want to believe if they want people to believe who they are, lazima walete kitu inaitwa accountability. What is accountability? Accountability ambao Kenyans wanataka kujua ni kuanzia mwezi huo ambao Kaluma alikuwa anachangiwa, kuanzia ule mwezi ambao Kaluma alikuwa anachangiwa wakati tulikuja mpaka saa hizi ni pesa ngapi ambazo Wakenya walichanga? Mimi amenitumia the cooperative thing, nikamwambia hiyo ni kazi yake. Ndio hii, as you can see guys, I have everything ambao nimetumiwa na Kaluma, kila kitu ambayo imechangwa. Ikiwezekana apostie watu kwa sababu it's in the public domain. Ndio wale watu ambao pengine walijitolea wakasema watafanya vitu fulani, ikiwezekana hii back and forth haitasaidia mtu yeyote. Hii kuulizana maswali kufanya nini mavita haitasaidia mtu yeyote. Because of that man, huyo jamaa mwenye tulikuwa nayo, huyo jamaa, because of that baba yake, kuna watu ambao walisema wanaweza toa hizo vitu. We did hesabu na Mofam hapo tu. Mofam akaniambia hiyo nyumba inahitajika tile. Kuna jamaa alitoa 90,000 za tile ambazo uliona Bishop Ben amepost. Choo ndizo zimebaki, rangi kitu 105, toilet 30, tiles kitu 300K, kitchen kitu 100K, like a million. Sasa hata sio pesa, na mimi sijakuja kuambia mtu achange, hata mimi siwezi toa ndururu. Hakuna mtu nimeambia atoe hata shilingi, sitaki, I cannot. Nasema hivi, wale watu ambao walijitolea wakasema watapatiana vitu, wapatiane hizo vitu, hiyo nyumba imalizike. Na wakikosa kufanya hivyo, Kaluma Boy, you have a platform, go and speak to your people. You can do this and finish that house. The rest of the information about school, about lifestyle, about the progress of dad, about what happened that people need to ask you questions, you can answer them. Kwa sababu by the end of the day wewe ndio unajijua vizuri na wewe ndio unajua ukiulizwa swali utajibu aje.
The reason why I responded on this case ni kwa sababu I wanted to know the truth. Na wakati nimetumiwa hii kitu nikajua ni ukweli, unless there's some... Wacha kunipigia na hii simu Mukuha. Engineer ananipigia simu. Usinipigie na hii simu. Engineer, please. Engineer mwenye alichora hiyo nyumba ni hapa, please. Usininini na hiyo kitu. So mimi kwangu nilikuwa naonelea hivi. Nitawapatia kila mtu hapa ndio nimalize, siongei tena. Mimi kwangu nilikuwa naonelea hivi. Kaluma apatiane accountability ya pesa ambazo zilichangwa na venye walitumia hiyo pesa, ndio ajustify kitu ambao alinitumia hapa, because there is no way I can help you with any other thing. Number two, wale watu ambao walijitolea na mlikuwa mnasaidia, mnataka kusaidia Baba Kaluma kwa sababu ni yeye tulikuwa tunasaidia. Kama mko hapo, hizo vitu mtoe zipelekwe huko. Kuna watu ambao walikuwa wamejitolea wamalize hiyo nyumba, waingie. Hata kuna watu wanaingiaga nyumba hata kama haijamalizika, muingie huko na muendelee na hiyo story iishie tu hapo, tuache back and forth and so forth. But in the meantime, I want to drop this microphone to everybody who is here. Kama uko hapo chini, you can ask any question, unaweza changia anything else, we are good to go. Nipatie microphone nani?
Mi nasema one, Mi hata nataka kusema two points.
Okay.
Number one, hiyo familia kama wata push kurudishiwa pesa, which pia mi nilikataa. Wakuwe ready kwanza kurudishia mtu mwenye amewapea hiyo pesa. Sa, kama Mofam nimeona umesema alipeana 500K na 100K, that is 600,000.
Things. But this was purely the father's project. When you hear that Kaluma and the father are disagreeing on whether to sell or not to sell, I think the biggest or the only weight that should be listened to is the father. I think the father ndio anafaa kumake hizo decisions za whether a house should be sold or not. In the event that Kaluma and the father are not in agreement on such an issue, Kaluma should understand that that is the property of the father. Na ni baba yake ndio anafaa kumake. Yes, ni sawa Kaluma ndio tunajua hapa TikTok, but with all due respect, tulichangia baba yake. I felt bad sana leo. Leo niliamka nikitetea Kaluma very harshly, nikikuwa namtetea sana, but I felt so bad nikisikia it is actually Kaluma and the mom who wants the land sold, but not the father and the sister. So I felt like then we have a problem, a very big problem. Na ikifika ni pahali tutachagua opinion ya baba na opinion ya Kaluma, with all due respect, Kaluma is a grown up, amelipiwa shule, anaweza enda shule, as yeye si mgonjwa, he can look for money, he can tap tap like akina Githaiga, he can get land even in Kileleshwa if that is what he wants. But if the father is comfortable in Chaka, if the father feels this is where my family should grow, unajua mzazi ni mzazi. Kaluma anaweza kosa kujua, hana experience ya kujua what will happen tomorrow. Na wewe kama mzee wa boma, anajua kuna kitu anachunga, akichunga mali ya watoto wake. It is good we give this man the ear. When it comes to mambo ya kulipa ya shamba, mzee ndio anafaa akuwe considered. I wish, Chris, you came with the position of the father about this, because I also felt it is not, na nilimake ka video kidogo, I also felt it is not respectful for us to be speaking about that land with Kaluma when the father is still alive. My father would tell me, na hiyo ndio kitu tulikuwa tunasema jana, kuu ni kugaya ithe. That one is trying to disinherit your father and he is still alive. So I think in such matters, the father comes first, then Kaluma's opinion comes second. But Kaluma also need to explain to us exactly mambo ya shule. I'm really interested to know. Na pia hiyo mambo ya kuambiwa hata wakina Bishop, when Bishop says that the builder was building for free, alafu Kaluma anasema he was paying the builders, na hapo ndio pesa mingi iliishia, and the bishop anasema ilikuwa free. We need to understand exactly where did this money go to, and was it for free? Who was Kaluma sending money to? Where did that money go to? Because somebody must be responsible. Either bishop atuambie Ibu ni ukweli alikuwanga anatumiwa pesa, alitumiwa 2 million, but the bishop cannot come and say the Kaluma is idle, ameacha sijui kisiagi and all that and all that, and Ibu was offering for free, wakamfukuza.
And then Kaluma comes and tells us, "You know what guys, this is the accountability. Mimi nililipa Mr. Ibu hii na hii na hii na hii." So hata hapo tunafaa tu clarify. Let us not take kila kitu umbrella, kila kitu peke yake. Accountability must, shule must, shamba, kila kitu peke yake. And I think we'll help this boy. Mimi siwezi mwambia kitu ingine. What I can ask people to understand, he's a young man, he's just trying it. We make mistakes. If he has done a mistake, there is always another chance, honestly. But we need to understand him. He's our brother, and mimi ameshanipigisha sana, but I'm very willing to support him as a younger brother. Ni hivyo.
In one second, Chris, kama Kaluma atakuwa naongea, nitaka kumuuliza tu zile brands zenye aliget, does he still have them? Bado ako na hizo brands na amekonga kilipwa, naona. That's all.
I forgot to answer that. Eh? We discussed about the brands. Nimeandika wapi hizo brands hapa? So this is what we discussed about the brands. Githaiga, thank you so much for that. I have to say that. Thank you. That was so profound. Na ndio maana niwaambia leo hakuna kurusha mdomo, leo tunatulia hapa tunaongea. Hakuna matusi, tunaongea kama watu wazima. Hata yenye imekuwa ikiendelea ilikuwa tu inachochwa na bloggers. According to the bloggers, answering you, Mr. Don, eh? According to the brands, the only person alipatia kazi Kaluma, unless mtu mwingine ajitokeze aseme, ni mtu anaitwa Mofam peke yake. Mofam ni yeye tu alipea Kaluma kazi, na mwezi ya kwanza akamlipa 50,000 each and every month, alikuwa analipa Kaluma 50,000. Mwezi ya pili Kaluma akaingia shule, kwenda kumalizika akaingia shule. Mofam akamwambia huwezi fanya kazi pale na uko shule, so what we are going to do, utaconcentrate na shule kwanza.
Chris, niwie radhi, umesahau phone store.
Na phone store.
Phone store.
Yeah, phone store.
Wacha tu nimalize. Okay, mimi what I'm talking about, naongea kitu ambayo tuliongelelea kwa meeting. And that's why I'm saying Mr. Sikuongelelea phone store. So mimi naongelelea Mofam. Ndiye alimpea na akanini hiyo, akamlipa hiyo month moja, alafu hiyo month ingine hakumlipa, wakasema watafanya hesabu yao.
Terms za kampuni.
Terms za kampuni zinasema lazima uende huko kwa kampuni ufanye kazi Three times a week, na hakuwa anaenda, alikuwa shule, so akaona hawezi fanya kama influencer kwa hiyo kampuni.
Times a week.
Kampuni ambazo zingine zilikuwa zinamuapproach ni kama ile kampuni ambayo ilimentioniwa ya kompyuta, wakasema watampea kompyuta alafu wakuwe brand ambassador, so wakaona hiyo it makes sense. Na so many companies ambazo zilijitolea, more than 30 companies, more than 30 companies ambazo zilijitolea hazikumpea kazi, zilihepa zote. Same same thing na watu ambao walijitolea kusema ya kwamba watapatiana vitu za kujenga hawakujitolea. Actually the discussion haingekuwa hapa. I'm speaking about that because it is me and they called me. And I'm saying this ndio Kaluma akitoka hapa ajipange, kesho afungue live apatiane accountability ya pesa ambayo ilichangwa na venye ilitumiwa kulingana na venye iko. Na wako kwa barabara, walikuwa wamekuja meeting leo, but Mofam hakushow up. Tukaachwa kwa meeting peke yetu na tukaenda nyumbani. Ndio huyu atuambie what happened. Na mimi niliwa advise na nikaongelesha mama yake na nikaongelesha Kaluma na sister yake na familia yake, nikawaambia sometimes baraka hazitakagi mchezo. You are just a bridge to make sure that your father is well. As we are speaking right now to the father, anahitajika tu kuangaliwa vizuri. So kwangu mimi ningependa sana tuende in details of so many things that's happened, but mi sitaki. The reason why, because they have a father who is ailing, na singependa hata mimi kwangu inifanyikie hivyo. So I'm asking you guys, nyumba imekwama, pesa imeisha, what is the way forward? Swings ako kwa gari guys, kidogo tu ako kwa gari, alikuwa amekuja Kidogo tu, kidogo tu Swings.
So hi guys.
Wenye wanasema Kaluma ongee, kama umefika saa hizi, ako kwa gari anarudi, alikuwa amekuja mkutano ambao haikufanyika, Kama venye tulikuwa mmeambiwa. So akifika juu anasikiza, afungue live atuite kwake. We do what we can talk. Usiniambie let him talk. Don't be a stupid person. Nimekuambia ako kwa gari, ako kwa Nissan, si private.
So hi guys, thank you so much kwa kuamua kusikiza. So mnakumbuka hata tukianza hii kitu tulikuwa tumesema hii kitu inahapenia baba yake, ilikuwa ni juu ya babake, juu kama si babake hakuna hata mtu angekuja kujua huu boys. So sisi tuliamua ni kusaidia baba yake. So vitu zingine zilikuja kama bonus. Mambo ya shamba ilikuja kama bonus, nyumba ilikuwa ni bonus, na hatuwezi kimbilia ku complain mbona bonus haijaisha na main target bado iko pale, imekuwa baba yake bado hajakuwa fiti, lakini sasa saa hii bado tunaendelea kupigana na bonus. Do haiwezi rudishwa, hakuna do inarudishwa hata shilingi 2 unless otherwise. So hakuna do inaweza rudishwa, kila kitu mzae kama haja, unless kama inarudishwa isaidie mzae peke yake. Kama tunarudisha to make sure mzae anarudi ajitembeze na miguu yake, waendelee kumtegemea yeye. Lakini do ati inarudi hivi anza kusijui kufanya vitu zingine, no. Pesa ni Wakenya walitoa na wao ndo wataamua mahali itaenda. Sawa sawa hadi hapo?
Yes.
Pamoja. Yeah. So mambo ya ati kurudisha do hairudi, yani haiwezi. Lakini kwanza to make sure mzae ndo walikuwa main target. Ndo mzae ndo walifanya tukajua Kaluma Boy. Either way Kaluma Boy tulimjua juu ya mzae ama tulijua mzae juu ya Kaluma Boy. Target zetu zilikuwa ni mbili. Kaluma Boy awache kupost mzae wake. Sawa sawa. So kama mzae hajakuwa fiti, do hakuna mahali inaenda. Hakuna do inarudishwa. Either way hiyo nyumba ikamilike, mzae aingie pale to make sure mzae ako sawa. Anaweza fanya kitu ingine kwa ile shamba ingine, na hii shamba yenye iko wafanye kitu ingine, lakini hakuna do inaweza rudi. Kama inarudi tunafuata M-Pesa statement. Ikirudi kwa M-Pesa yenyu inarudi kwa M-Pesa ya Wakenya. Tusikizane hadi hapo. The moment imeingia tu kwa M-Pesa yenyu hivi ama bank, na sisi tunaiweka kwa M-Pesa tukirudisha mahali ilitoka. Lakini mkikubali tu kila kitu ikuwe sawa, nyumba tutajua God willing nyumba yenyu itaisha. Maombi yetu, mimi sana sana, mimi I swear to God nilikuwa nataka mzae apone. Lakini vitu zingine hizo zingine sijui nasikia hapa na pale.
Haya, Mtu aniangalilie Mofam JM.
Na nimeachia hapo.
Mofam amenipigia simu, akaunti yake imerudi. Mtu aniangalilie Mofam JM, continue Swings.
Kaluma Boy, fika home kama unaweza manage kufika home on time. Kuja elezea Wakenya hii do ilienda 100K nilitumia huyu, 200K niliekea huyu, do iliisha juu ya hivi na hivi na hivi. Wakenya waelewe pesa yenyu yote yenye muliekewa na Wakenya iko hapa na hapa na hapa. Kutoka hapo sasa Wakenya waamue ni hivi, iko sawa, iko right. Kama haiko right tujue venye tutafanya. Kama iko right we move on. Hakuna ati tulianza, unajua Kenyans for Kenyans ilianza na kwenyu na inaturudisha tu kwenyu. So maybe ni kimungu Mungu tu imeturudisha kwenyu, ndio either way kuna kitu maybe ilikwama inafaa ikwamuke, ama either way kuna kitu yenye ilijificha inafaa ifichuke. From there sasa tutajua kitu tutafanya kutoka hapo. Thank you so much, mubarikiwe na Mungu.
Thank you so much, Swings, for that. Naomba tu munipandishie Mofam, eh? And you can follow watu wote wenye kwa guest hapa juu, na wewe unaweza finya mtu hapo chini, ni vizuri. But in the meantime, Mofam, kama unajua kutuma roses, nitumie hapo. So far so good. I told you people wakati nilikuwa naanza hii live, we were not here to insult anybody, to call other names, but we are here to talk the truth. Kama ni mtu yote ambaye alikuwa kwa hiyo story ako na makosa, anaambiwa ako na makosa na tuna move on. And that is it. Hata Priscilla hawezi ongea kwa Nissan, anasikiza tu na earphone. Alikuwa amekuja mkutano akaenda. So mimi nataka kuuliza hivi, Githaiga, Don, Xtian, Frankie, Kaluma Boy ataongea akifika, atatufungulia live CID Swings. Before Mofa mapande hapa. Mofa mkimpata mnaweza drop Priscilla na issue. Nataka kuuliza hivi. Saizi tumefika hapo, we are here for this, for the dad. What is the way forward na hakuna do? What do we need to do? Xtian, what do we need to do?
Hope sasa unanisikia. So mimi, this is my two cents. You don't have to support me in it. But number one, mi naweza sema mchango is a no. Mchango is a no. Juu ya reasons zenye sitaki kusema sahi. Kama walinunua shamba ya 1.5 wakajenga hiyo nyumba na bado wanalima, then wakanunua ingine ya 500,000. Mimi kama mimi ndio Kaluma, ningechukua hii tulinunua 5,000 500,000, tutafute buyer wauze hiyo hiyo pesa wachukue wakuja wamalize nyumba. You know, because kama wako na 1.5 na hii ingine ya 500, they dispose hiyo ya 1 ya 500,000, hiyo pesa wajenge nayo. Okay, ikishindikana hivyo, kama furniture watumii, you know what I'm trying to say is it is through them wao tu, kwa sababu imagine kuja kwa Wakenya kuambia to raise another 1 million, but now hapa ndio tunakujia kama wale walikuwa kwa hii story. Chris, mi naweza kuomba kitu moja, wale watu ambao walipromise akina Kaluma kuwafanyia jambo, if you can be able to call them and follow them, okay, it's well and good. We can follow them, wawapatie hizo services, but mi naweza sema Kaluma hapa sasa, hapa mi naweza sema ni wewe sasa, wewe kama umundu kale kashamba ka 500,000 kamalizie hii nyumba ingine. That is my two cents anyway. Ndio.
Thank you so much. Frankie, what do you think we should do? Frankie, bio bio tafadhali. Na please, kama uko hapo chini na unaweza toa point, whether you are known, whether you are not known. Andika tu up, tuko hapa hapa bio bio, please. Hii hapa si kwa watu fulani. Ninyi ndio mliniambia up up this and this and this and this, please. Tafadhali, these people wanaweza shuka na nyinyi mpande haraka haraka. Tafadhali. Frankie, what do we need to do?
Nimesikiza na kusema ukweli, saa hii tukianza kusema turudi pale pale kwa kutafuta pesa, for sure wacha nijisemee mimi, nisisemee Wakenya wengine, inaweza kuwa complicated kurudi kwa Wakenya kuambia Wakenya tunataka hii pesa, yeah, but kuna uwezekano hii kama familia kuna zile assets zenye mulinunua, maybe kama ni gari, maybe kama ni hizo viti, na maybe mnaona hizo viti haziwasaidii for now, kwa sababu Mswahili anasema wakati wa hatari huvuja kioo. Unaona, kama mlinunua furniture za 300K, mnaweza amua kwanza mpeane za 150, you see, kwa sababu kusema ukweli, saa hii issue ni pesa na mahali imefika, hata tukasema, lakini hiyo unaona hiyo nyumba yenye mnasema haijamalizika, mnaweza ingia mfanye finishing mkiwa huko ndani. Mi ndio inaweza wa encourage for now, kwa sababu issue ni mzae. Kwanza tuweke mzae kama nini, kama yeye ndio main subject hapa. Hizi mambo zingine vile Githaiga amesema, hii ilikuwa bonus, unaona.
These things. Can we engage kwa history ya title? Juu amesema wana title. Tunaweza anzia hii title tafadhali tu, tuanzie tu conversation ya title hata kabla tuende kusoma comments tafadhali.
And I think Mofam also needs to input on that, tuliambiwa hivyo. So maybe Mofam
Hata kama ni kuengage Mofa aanze, tuanze tu na hii ya title tafadhali.
Githaiga, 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 that's why I gave you the microphone.
Okay.
Kindly be the moderator.
Yes.
Okay, guys.
Tafadhali be the moderator and do the legit thing in a right way.
It's okay, it's okay, it's okay. So, Mofam, Mr. Mofam, thank you so much for you availing your time. So the people are concerned.
That the family of Kaluma watapata title? Because I am of the idea maybe even if they feel that that place is also not fit for them, venye anasema sijui kunatoka mbegu, si wakiwa na title wanaweza hata uza hiyo shamba in the future years if there is need. Maybe they are feeling limited that they don't have titles, and the people are also feeling concerned because wamelipa nyumba na nyumba inakamilika iko 90%. Can you please update us about the title of the land ya kina Kaluma kindly? Kama
Mofam, kindly if you can unmute. Mofam, hapo chini kuna mahali unaweza unmute hapo kwa screen yako. Nimekutumia hiyo request, tafadhali accept. Singe mute. Juu sijui kama ataweza ku unmute tafadhali. Mofam, unaweza unmute tafadhali? Tafadhali Mofam, hatukusikii. You need to understand that hatukusikii saa hii. Kwa hiyo box ya thank you.
Nanisikia sasa?
Ah, thank you, thank you daddy. Ah, tuende nalo.
Haya, wacha nataka kujibu kuongea kuhusu Kaluma amesema plot hiyo zenye niliwapatia hiyo wakati ilikuwa inauzwa 300 na nikawapatia na 500. That is wrong. That is wrong information. Hiyo plots zilikuwa zinauzwa 500 na mtu mmoja mwenye amenunua hiyo plot ni Shamata Hospital na neighbor, ni neighbor yao na Dongo PA wa Bishop Hiram na watu wa kama wanne wa kutoka Canada. There is their neighbors. Wamenunua hizo plot 500,000. Kwa hivyo Kaluma, hiyo ni information mbaya sana ya kusema ati plot ilikuwa inatoka 300 na mimi nikasema 500. Plot ilikuwa inatoka 500 na nimesema Shamata Hospital juu ako na plot mbili hapo, ataweza confirm alinunua pesa ngapi. Dongo Jayfrex ako na plot mbili, aseme alinunua ngapi. Hiram ako na plot moja, aseme alinunua pesa ngapi. Hawa wote waseme plots walinunua pesa ngapi. Kuhusu shamba hiyo yenye Kaluma anasema ati hiyo wakati ilikuwa inatoka 1.2. Hiyo shamba haikuwa iuzwe per acre, ilikuwa iuzwe per plot 300,000 per plot. Kwa hivyo shamba ilikuwa inastahili iuzwe 2.4 million juu ilikuwa 300 per plot, lakini shamba wakaichukua na 1.5 kulingana na mwenyewe venye alikuwa ameuza. Kwa hivyo hapo Kaluma umekosea na kupatiana information yenye haifai, juu hata saa hii mkisema ati tuna hiyo shamba tutaweza iuza tumalizie nyumba ya mama Kaluma. Juu mimi sio mkorofi na mimi sio tinapenda pesa, hatuwezi irudisha 2.5 1.5 yenye ati walinunua hiyo shamba, tutaikatakata plot na tutaiweka per plot 2 point, tutaiweka per plot 300 na 300. Kwa hivyo zile pesa hata wataweza rudishiwa sio 1.5, itakuwa 2.4. Hiyo ndio ile pesa wataweza rudishiwa kama mtaweza decide to use, na tutaweza decide hata tuiuze nusu nusu, iuzwe hizo plot nne 300 300, hiyo ni 1.2. Hizo 1.2 basi wapatiwe the balance, nusu eka ibaki. Kuhusu title nilikuwa nime process, lakini wakati imeanza kuchipuka mambo ya shamba itaweza uzwa, hapo nika stop juu nilikuwa ninataka kujua the owner of the land ni Kaluma, ni baba yake ama ni mama yake. I stopped processing the title juu title ilikuwa iprocessiwe Kaluma na mama yake, na ndio wawili wanataka wauze shamba. Kwa hivyo I stopped na nikasema ninataka kujua ni nani anastahili aandikwe shamba, either ni wote watatu mpaka baba yao. Kwa hivyo mambo ya title mkiconfirm hapa mwenye anastahili kuandikwa title hiyo ya nyumba within 3 days nitaiproduce hapa juu documentation zake zote zimeisha.
Ile title itaweza kuwa na delay ni ile ya 1 acre. Juu the 1 acre hiyo shamba ilikuwa ya succession, ndio imemaliziwa succession na ilipewa mpaka grant na title ndio imetolewa kwa jina ya huyo mzee mwenye alituuzia. Juu hapo mimi mwenyewe niko na shamba ingine ilikuwa imeshikana nayo, the whole land ilikuwa 3 acres. Kwa hivyo the 2 acres nimeziuza 300 300 per plot, na hizo zimeisha, hata wenyewe wamegojea title. Kwa hivyo hiyo process ya hiyo 1 acre ya title hiyo iko hold. Nafikiria in 2 weeks or 3 weeks or one month the 1 acre mukidecide ni nani ataandikwa title, hiyo title nitaiproduce. Kitu ya tatu, wakati Kaluma alimaliza, alikosa kuwa anaenda shule, amekuwa hapa Nairobi kwangu, na nikaambia Bishop, ni sisi tumekuwa tukilipa mtu wa kufanyisha baba yao exercise. Nikaambia Bishop, tunastahili to stop, badala Kaluma ashindage hapa kwa nyumba, aende arudi kule nyumbani afanyishage baba yake exercise ya kumzungusha, ndio tuache kulipa the 15,000 per month. Ndio hiyo 15,000 itaweza saidia na kumalizia nyumba. Mtu ako na swali ingine aniulize.
Nataka tu kuuliza tu kwa hiyo part ya shamba tu kidogo kama unaweza niruhusu. Asante sana, umesema una process titles and that is very good. Swali tu nataka kuuliza juu hizi shamba zilinunuliwa na nyakati shamba zinanunuliwa kuna kitu inaitwa sales agreement. Kuna sales agreement na kama kuna sales agreement iko na jina hii familia ya kina Kaluma, na kama ulikuwa na process hii, una process title, kuna hiyo process lazima uende kwa board kupata consent. Were they involved kwenda kwa board?
Hatujafika kwa consent. Hatujafika kwa consent.
Okay, so which means bado Which means bado mjaanza kuprocess title.
Process ya title mimi nilikuwa kuiseparate from, ilikuwa shamba kubwa, nilikuwa na iseparate.
Unafanya Subdivision.
Yes. Sasa subdivision imeisha, plot ziko peke yake. Plot moja mimi niliwapea free. Kwa hivyo saa hii ziko ready. Mkisema ni nani anastahili kuandikwa kwa title hiyo, within 3 to 4 days title nitaweza iproduce kwa mwenye Anapewe.
Kuna sales agreement. Sales agreement iko.
Sales agreement hakuna.
Sales agreement lazima ikuwe because that's a very very important document. Hiyo lazima ikuwe.
Sasa Sales agreement ndio nimekuambia, mkisema ni nani anastahili kuandikwa kwa title, atapatiana copy ya ID na PIN ndio tu proceed.
Mofam, unaona Ndo, unaona hakuna venye
Nyeri tunafanyaga special board.
Haina shida, naelewa special board na normal board, eh?
Yes.
So hakuna, unaona, kabla title iende, the process ya kuweka title kwa jina ya mtu, first of all, hata kabla mnaenda board, hiyo special board, mtaulizwa shamba mnapeana kwa njia gani. Kuna process ya kupeana shamba, kuuza na kuna gift. Hii shamba mnapeana through gift ama shamba ilikuwa inauzwa, na kama inauzwa, there's a document inaitwa sales agreement. Those documents has to be produced before kama ni special board ama normal board, because that is the only evidence yenye inaonyesha wakina Kaluma walinunua shamba. A title does not show that walinunua shamba because mtu anaweza kuwa na title alipatiwa shamba kama gift, unaelewa? So he needs to have that sales agreement yenye inaonyesha hii title niko nayo courtesy of kununua shamba ama nilipatiwa shamba kama gift. So that is very important.
Sales agreement ya shamba yenye haijatengenezwa ni ile ya shamba ya gift, but the others ziko.
Kwa mara ya mwisho, hizi shamba yenye mnasema kuna yenye ilinunuliwa sijui 500,000, kwenye ilinunuliwa 1.5 million, eh?
Nimesema
Before anything, the first thing yenye inafaa ianze kabla chochote ifanyike ni sales agreement, unaelewa, ya hii 500,000 wanaandikiana, wanaweka muhuri.
Ya hivi 1.5 wanaandikiana, kila mtu anika muhuri na kuna kwa na witnesses. That is a very very important document when it comes to buying land. We cannot do without it.
Ndio nimekuambia.
Nani alisema agreement? Juu hakuna kitu kama hiyo Mofa mulituambia.
Wait, nani? Okay, Swim. Kaluma, do you sign agreement with the Mofan about ukibuy samba? Did you sign any agreement, Kaluma? Unmute.
Tulienda hiyo time tulienda kwa ofisi yake. Juu mamangu na Irene sasa na dad ndo walikuwa wameandikwa kwa hiyo nini agreement.
Nani alikuwa anauza hii shamba ni Mofan?
Ni Mofa.
Ni mimi,
Mofan, wewe ndio mwenye shamba.
Mi ndio mwenye shamba.
So utolee dakika agreement nini? So wewe ndio umfaa uende wa agreement akina Kaluma, utolee agreement alafu mfuatane nini?
Mimi ndio na
Unaselaje shamba without Agreement?
agreement. Agreement nimekuambia iko. Yes, agreement iko.
Okay. So ya pili, mimi kuna question nini?
Yes.
Are you aware mtoto wako alipora Kaluma TV?
Hiyo ni kitu sitaongelelea hapa juu yule kila mtu ako hapo. Chris nilimpigia na niliweza kumwelezea venye ilikuwa. Kwa hivyo hiyo mimi hapa siongelelei.
Okay, thank you.
Yes.
With me nitasema ya mwisho alafu nyamaze.
No, Don.
Swings kidogo tu please.
For the Okay, for that
Niruhusu dakika one minute. One minute. Just even 30 seconds, eh?
Okay, it's okay. It's okay. It's okay. It's okay.
Please, I beg you guys, Chris na Swings Mauno.
And Pastor Frank, be ready.
Now,
Pastor Frank, be ready. Go on, Don.
So Chris and Swings Mauno, this is very, very important. Tafadhalini, can you guys get Kaluma's family a lawyer when it comes to these land matters? Please. Thank you.
All right. Now, tuliuliza mambo ya shamba. Maybe Swings, you can talk about that kindly.
Wezi, ama niulize maswali ndio nini? Hii
Kidogo tu hatulali Swings.
Kechorie.
Kidogo utauliza.
Hata niulize.
Nasema wacha Swings ajibu hiyo alafu ulize swali.
Nitasahau.
Haya, uliza kwanza.
Haya, mimi niko na different opinion kwa sababu naona tukidrift. So mimi niko na a different mind. First of all, Mofa mjua ako hapa na amesema atapeana sale agreement. Hiyo shamba already iko na dispute saa hii. So kwanza wajue shamba itaandikwa baba yake, kwa sababu hiyo ndio tulikuwa tumepitisha, si ndio?
Yeye ndo alikuwa ameandikwa.
Si ndio? So baba aende aandikishwe hiyo shamba, then Mofa atupatie ultimatum, atapata lini hiyo sale agreement as you guys do ile process nyingine ya succession. Lakini Kaluma, kuna pahali pamoja mi nitaku nini nitakurunga kidogo hapo kwa entitlement kwanza kidogo. Huyu jamaa anaitwa Mofa, mi hata hatujuani sana, nimemjua juu yako hapa kwa hizi shamba. Hata tukafanya hesabu 1.2 to 1.5 ni 300,000 more, 300 to 500 ni kama 200 more. So ni kama unasema alikuzia 500 more than what you agreed. Hata ukifanya hesabu unaona 500, naona amekupea shamba ingine bado. Naona kuna vitu mingi sana amekufanyia, alipatia nyumba Utawala. So at least ni vizuri pia kukuwa appreciative sometime, kwa sababu huyu jamaa ni ukweli amekusaidia, amekushikilia. Sasa hapo tu kidogo tu, kwa sababu this is like a dad to you na amekusaidia. Ile story ingine ya shule nilikuwa nauliza juu kuna place nilisoma hao watu uliwa market, cause issue nilikuwa naona ni wewe huku au ku market hao wasi. So zile agreement ulikuwa nazo na hiyo shule, did you meet them? Unaona hapo, okay? Tuendelee hapo. Wewe andika hizo, wewe andika hapo hivyo, alafu sasa uendelee because ukimarketia mtu lazima pia uwamarketie.
Okay.
Na no.
Issue ya mwisho, accountability ya shamba, accountability ya nyumba, hiyo ni given. Hiyo wewe uende mkae chini na Mofam mfanye hesabu ya nyumba ndio ujue tu kama hiyo do yote ilitolewa ilitumika, na kama hiyo 1 million iliongezewa ina make sense.
Thank you. Thank you, Xtian.
Tuendelee.
Haya, Swings, kindly.
So mi nimekuja hapa juu ya hizo mambo ya title. Sawa sawa.
Nimesikia vibaya Mofam, kuna kitu tulikuuliza mambo ya title na venye umesema hapa si venye ulituambia. Hiyo ndio imefanya nikarudi hapa. Mofam alituambia hata wengine wenye wamebuy hawajapata title, sijui kuna shida ya nini na nini. So venye amekuja hapa akaanza kusema mambo ya sijui ati akina Kaluma wako wameamua nani ndo anafaa aandikwe kwa title. Hiyo kitu ndo imenifanya nikakuja hapa. Hivyo haikuwa venye alituambia, na mimi napenda kuongea kitu yenye mimi najua. Venye tuliambiwa tunaweza uliza.
Mauzo, Tunaongea kuhusu shamba mbili tofauti. Kuna plot na kuna shamba.
Zote hazina title. So far so good, si ndio?
Sai, plot sai ziko na title. Watu wataweza chukua title, watu wataweza pata title zao. Ile shamba yenye haijatoka titles ni the 1 acre.
The 1 acre haina title.
Yes.
Thank you. Kama ni hiyo iko, kama ni hivyo venye ulisema hivyo hivyo, sawa sawa.
Same, same, Same.
Haya, Kaluma, endelee. Yes.
I want to ask a very simple question. Mofan,
Yes.
are you the owner of all this shamba ama we ni broker? Umejua because kama we the owner you can just
Mali Safi, Mofam sells land. He has a land company. Maybe you don't know. He sells land.
Oh, sasa now
Mwenye anataka kuongea. Swings ama Kaluma. Yes, Kaluma, you can go first, alafu Swings na Frankie wataku.
Okay. So about nini hiyo mambo ya title, hiyo title ilikuwa imeandikwa.
Kaluma, me I'm not going there. Mofam amesema mambo ya title atashughulikia na tumesikia. So it's up to Mofam. Kidogo tu, kidogo tu. Nataka Mofam juu ameongea story ya title na amesema atashughulikia, mjue ni nani ataandikwa kwa hiyo title. Hiyo title Mofam asiposhughulikia utatuambia. Saa hizi nataka utuambie unataka the way forward juu tutashinda back and forth.
Nilikuwa nataka tu kuclarify ilikuwa imeandikwa tu nani dad na mom.
It's okay, Kaluma. Now, whatever Chris is saying is very important. It's fine. And nobody is blaming you, Kaluma. Si kukusomea, tunakusomea. Now, we want to have a way forward. We have spoken kabisa over and over. We want to have a way forward ndio tuweze kukuwa na conclusion. Kaluma boy, I want you to prepare what you want us to, what you would propose us to do, what you want to say, maybe mambo ya shule na nini. People really want to hear you speak about all those things. So you prepare yourself, no pressure. Na pia hatukulimit, you are very ready to speak. You can speak anything. In the meantime, juu tunamalizia guys, wenye wanapanda, tusirudi kule tumetoka tafadhali. Tukitoa point, tutoe point tukienda mbele, ndio tuende tukifika Gashubiri. Francis Wagoko, Frank Mesh, the new people, you can speak. Take a mic. A minute each.
Sawa sawa, habari zenyu nyote. Ndauga njuke haha na nikuje niongee. Nimeona tumekuwa tukichanga kila pahali, nimechanga, I think hakuna pahali sichangangi. Reason being, I believe there is blessing through compassion. Tulikuwa na kesi ambazo zimepita mingi, na tukiangalia so far hakuna yenye imeleta mazao hata moja. So for me, what I want to say is this: MC Chris, MC Estian, Githaiga, Swiss Mauno na ule mwingine ambaye ako hapa, you should now from today mtuambie kama hizi pesa zitakuwa zinatoka, mtengeneze committee, muwe mnalani pesa nyinyi wenyewe, tunapata solution baadaye. Reason being, tukiangalia kesi kama hapa venye tunafuatilia, tunaongea kuhusu nyumba ambayo ya kina Karuma, na mkiangalia hata picha zenye zinapostiwa, hizo nyumba, hiyo nyumba si moja, ni nyumba mingi ambazo zimeshikana. Tukiuliza Karuma about their accountability, hana hata yeye mwenyewe. So tukijaribu kufuatilia tutashinda tukirudi nyuma. So the best thing now to do is this. Kabla tufikirie venye hiyo nyumba itatengenezwa, kabla tufikirie venye Baba Karuma ataendelea kutibiwa, ni tujue kutoka saa hii wale watu wenye watakuwa wanatumiwa pesa, you come up with a committee Ya TikTok, because you are movement. You come up with a committee ambao tutakuwa tunauliza maswali, tukitoa pesa ni akina nani tutauliza maswali, because right now ni kuchafuriana tu majina. Mimi nitachafua, mwingine atachafua na mwingine atachafua na tutasaidiana. Tukiangalia zile stori zote ambazo tumeangalia kutoka hizo kesi za
Objection, my honor. We can't contribute again na tujui za kwanza zilienda wapi.
I'm not talking about skiza askofu. I'm not talking about the Kaluma. I'm talking about the, unajua tutaendelea kuchanga. Sasa tuna, kuna mwenye tunachangia kona kansa. Tutaendelea kuchanga. How sure are we kesho hatutakuja kesi ingine hapa ya kansa? Kama tungeangalia ile kesi ya Sheila ya kwanza, sasa tungekuwa na kesi kama hii. That's why we are saying we are solving a problem. Tunataka kutafuta solution ya mwisho because hata sasa tukianza kusema accountability, mwende alete tuseme alete receipt ya mawe ya pesa expensive, tutaanza kusema si watu wote wataamini. Tutasema hii mawe itokangi hii pesa, mwingine atasema mchanga itokangi hii pesa. So accountability itatusaidia for now. So what we are trying to say is this: from today henceforth, kutoka hapa na kutoka kwa hii life ya leo hii, next time tusiharibu mtu kama Mofa roho, tusiharibu mtu kama Bishop, tusiharibu mtu kama Chris. Tutoke na committee wenye watakuwa wana govern pesa zikitolewa, na itatoka hapa wenye watakuwa na govern pesa zikitolewa, ili tukikosea, kama ni Chris amekosea, tunachapa Chris yeye mwenyewe because kwenye tunaelekea saa hii na ngoja MC, kwenye tunaelekea saa hii, kesho tunapoongea, hata leo kuna mtu anaweza jitolea aseme juu nimesikia hii kesi, wacha hiyo nyumba iende ikawekwa simiti. Ni nani ata organize? Ni hao mafundi bado tutasema wanaiba? Hawatafanya. Tutasema mwingine apelekwe hospitali, ni nani atampeleka? Hatafanyika. So baadaye tushinde because we are movement. We are a movement na tunaenda mbali na tuko hapa tusaidiane sisi wenyewe wote. Let us come up with a committee ambao tutakuwa tunauliza accountability, wanatuonyesha statement, wanatuonyesha receipt ili watu wajue kuna watu wenye tutakuwa tunauliza kwenye pesa zinaenda. Because hii yenye tuko hapa saa hii ni kuchafuliana tu majina, hakuna kitu tunasaidia. Kama venye MC Chris amesema saa hii, tutaongea leo, kesho bloggers wana record kesho waende wachafurie mtu mwingine roho. So kama Mofa amesema atasaidia kesho, kesho akitusiwa mambo yako inaharibika. So from today let us ask ourselves, na hiyo ndio swali yenye tutaulizana saa hii, what is the way forward? And the way forward is this: among these people ambao wanaletanga wenye tunasikiza, tunatumia platform ya MC Chris, akinitumia message ni contribute ninatoa. Githaiga akiniambia ninatoa. Swiss Mauno akiniambia ninatoa pesa yangu bila kujua nani inasaidia. MC Estian ninatoa pesa yangu kama venye kama birthday zenyu tunafanyanga na zinasimama. We Chris, birthday yako pesa yako ishaipotea? Haijaipotea because you have a committee. MC Estian, pesa yako ishaipotea kwa na birthday? Hainanga